Hiyo damu ya karibu bilioni 30, na mimi nataka niwahakikishie, tumeketi chini na hawa viongozi wenu wa hapa Makueni, tumesema hiyo damu moja haitoshi. Tumesema tunataka kujenga dams zingine 30 hapa Makueni, ndio Makueni tuwapatie maji, kwa sababu nyinyi ni wakulima washupavu. Tunataka tuhakikishe mko na maji, ndio mzalishe chakula, ndio tuweze kuondoa njaa katika hii Makueni na katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana Makueni? Lakini mnajua leo nimekuja hapa kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Nyinyi mko na hiyo habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mlipata habari kamili ya tarehe 9 mwezi wa 8? Mimi nauliza nyinyi, mmejipanga ama mnangoja kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati hamupangwingwi? Sasa sikizeni. Mimi nataka mnisikize kwa makini, watu wa hapa Makueni. Wacha huyo mtu ya gari akuje tu, akuje namna hii hapo. Huyo mtu ya loudspeaker, naona sasa tutakuwa na loudspeaker nyingine huko. So mimi nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba hiyo kazi ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa 8, huyo mtu asonge songe na hiyo mic, hiyo public address. Songa wewe. Huyo mtu ni bure kiasi. Sawa. Tumekubaliana. Asonge asonge kidogo huyo. Wacha kusukuma raia wewe. Raia ni wadogo wetu kuja kwa barabara pande hii. Unajua hawa watu wengine hawajui raia ni wadogo. Ndio. Tumekubaliana watu wa Makueni. Ndio nimekuja hapa kuwaambia jameni, safari hii mwaka huu nimesema siwezi kukubali serikali itengenezwe bila watu ya Makueni. Ndio? Ndio nimekuja hapa mara nyingi. Kwa sababu safari hii jameni, watu wa Mungu, watu wa Makueni, msikubali tupelekwe mahali ambapo kuna ukora na mambo ya bure. Tunataka tuunde hii serikali pamoja na watu wa Makueni. Mtakubali tuunde serikali mwaka huu pamoja? Tumekubaliana mambo manne. Ya kwanza, tumekubaliana tunataka kutengeneza maisha. Tuhakikishe kwamba bei ya unga inakwenda chini. Tutapunguza 2,500. Tutawapatia mbegu na vilevile tutawapatia maji ili kila mkulima aweze kuzalisha mazao zaidi. Tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wakulima, watuzalishie chakula ya kutosha ili tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Makueni? Tunaelewana? Na tumekubaliana hivi, nataka mnisikize vizuri. Shida kubwa ya Kenya, mnajua kabla ya hii mambo ya handshake, bei ya unga ilikuwa 90 shillings. Saa hii ni 230. Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake bei ya mbolea ilikuwa 2800. Saa hii ni shilingi 6,800. Ni kweli ama si kweli? Na shida kubwa kwa hii Kenya ni hawa viongozi wengine hawa, kina Kitendawili na wenzake. Hawa ni watu ambao, sikizeni, hawa ni watu ambao hawajalala njaa hata siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Ninyi mnanielewa? Na ndio mnaona wanazubaa mpaka bei ya unga inafika 230 kwa sababu hawaelewi matatizo ya njaa. Na ndio mimi nataka niwaulize, wewe mtu ya hapa Chwasini, wewe mtu ya hapa Chwasini, ukienda ati unampatia mtu mwenye hajawahi kulala njaa siku moja, anasoma njaa kwa gazeti, ati umwambie apunguze gharama ya chakula, si atazunguka mpaka Yesu arudi kabla hajajua atafanya nini? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Chwasini, please mkubali tutengeneze serikali ambayo inaelewa matatizo ya wananchi wa Kenya. Tunaelewana? Mkubali tutengeneze hiyo serikali, na ndio tumekuja hapa kuwauliza kwa heshima na kwa unyenyekevu, msikubali tupelekwe hii mambo ya TV mtialala sijui nini.
ambaye haina maana. Jambo la pili, tumekubaliana tatizo la ajira ya vijana hapa Kenya ni tatizo ambayo inasumbua taifa letu la Kenya. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 Kenya, wakiwemo vijana wa hapa Chwasini, vijana wa hapa Kaiti, vijana wa Makueni. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niulize nyinyi wazazi, si hawa vijana hawa ni watoto wetu jameni? Si tumewasomesha? Wengine hakuna certificate, mwingine diploma, mwingine degree. Shida kubwa ya hawa vijana, hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Hawana kazi, ndio wanahangaika madukani, na tusipopanga ajira ya hawa vijana tutawapoteza. Ni kweli ama si kweli? Mtu atazunguka zunguka hapa madukani siku ngapi? Si ataanza kunywa pombe, alafu aanze kula madawa, alafu apotee. Mimi nawauliza wazazi wa Makueni na wazazi wa Kenya, mkubali mwaka huu tuunde serikali ambayo itapanga ajira ya hawa vijana. Na tumesema hivi, mwaka huu kwa mara ya kwanza this year tutakuwa na mpango maalum, Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tutaweka bilioni 200 kila mwaka kutengeneza textile, leather, wood industry pamoja na agroprocessing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana ajisimamie akiwa na kazi, akiwa na ajira ama biashara, asimamie familia yake na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Mnanielewa? Wacha nirudie, nimesema hivi wazazi, tafadhali mkubali mwaka huu tupange vile vijana wetu. Tuko na vijana milioni 5 hawana kazi, wanahangaika hii Kenya, madukani, wapi, wanazunguka. Tumesema mwaka huu kwa mara ya kwanza tutakuwa na mpango maalum, inaitwa Marshall Plan ya ajira ya vijana wa Kenya. Kila kijana wewe ambaye uko hapa, umesoma, uko na certificate kidogo, uko na diploma ama degree, tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 200 pesa ya serikali. Mambo ya kupanga katiba, mambo ya vyeo ya viongozi, mambo ya mamlaka itangoja. Kwanza tupange ajira ya hawa vijana. Ama mnasemaje watu wa Makueni? Ama mnasemaje watu wa Kaiti? Si tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Ati yule mtu ya kitendawili anasema ati kwanza anataka kuja kubadilisha katiba, ati aongeze mamlaka ya viongozi, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aanzishe ile rege tena. Mimi nataka niulize nyinyi, niulize, si tupange ajira hawa vijana, rege ingoje? Si rege ingoje jameni? Si tupange kwanza ajira hawa watoto wetu? Ama mnasemaje watu wa Kaiti? Ndio tumekuja kuwauliza kwa unyenyekevu, mkubali ili tuweze kupanga hiyo serikali pamoja na nyinyi. Tupange kwanza ajira ya hawa vijana. Vijana wa Makueni mnanisikia? Kaiti mnasikia? Mimi nasema hivi, wewe kijana wa Mkaiti, makinika. Wewe wakati unaenda kupiga kura, usipige tu kura kiholela. Piga kura mahali kuna mpango ya wewe kuwa na ajira, uweze kujisimamia na uweze kusimamia familia yako. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Jambo la tatu tumesema wea ni wea. Ati wea ni wea. Wea ni wea, si namna hiyo? Tumesema hivi, vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa ya serikali, pia mwaka huu kwa mara ya kwanza tunataka kuweka pesa kwa biashara ya mwananchi wa kawaida hapa. Nyinyi mnaofanya kazi hapa madukani, wale wanafanya kazi sokoni, hata hawa watu ya bodaboda, tumesema mwaka huu pesa ya serikali tutaweka bilioni 50 katika hazina ya micro and small enterprise ili tuwapatie hawa wakulima wa chini, mama mboga, bodaboda na wale wengine wadogo, pesa ya serikali bila ya kuitisha interest, bila ya kuuliza security, ili tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini kwenda juu, ile tunaita bottom up. Ile tunaita bottom, bottom, bottom. Mnakubali? Na unajua tunataka pia kuondoa madharau. Hii Kenya iko na madharau mingi. Si mumesikia hao watu wa kuzimia walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda? Ati.
Iko na wakora wengi. Kwani wakora wamekwama kwa bodaboda? Wale waliiba pesa ya KEMSA walikuwa watu ya bodaboda? Si hao watu ni wakora? Bure kabisa. Alafu juzi mumesikia hii mtu ya kitendawili ati anasema anataka kufunga biashara ya mtumba. Nyinyi mulisikia? Mulisikia akisema ati anataka kufunga ati kwa sababu wanavaa nguo, ati wanauza nguo ya maiti. Huyo mtu ya kitendawili ni wazimu ama si wazimu jamani? Mimi nauliza wewe mtu ya hapa, mtu ya Kaiti, na kuuliza, iko makosa mtu akifanya biashara ya mtumba? Ni hatia kuvaa mtumba? Ni dhambi kuvaa mtumba? So ndio tunawaambia hii madharau lazima tupunguze. Na ndio nimemwambia mtu ya kitendawili, punguza madharau my friend kidogo. Hata sisi ambao tumelelewa na mtumba, sisi ni Wakenya. Sisi hapana wageni ya mtu, na sisi hapana maskwota, na sisi hapana wakimbizi. Sisi ni Wakenya kama wengine. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Na sikizeni, msikubali hao watu watuuzie hii madharau ndogo ndogo hii. Ati oh, kwa sababu umevaa mtumba, ati wewe hufai, ati wanakudunisha nini nini. Mimi nataka niwaambie hii madharau tutakomesha mwaka huu. Mimi nataka mniangalie, mimi naitwa William Ruto na mimi nimelelewa na nguo ya mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya leo. Ninyi mnanielewa jameni? Mtakubali hawa watu watuuzie hii mambo ya madharau ndogo ndogo? Sikia wewe mtu ya hapa Chwasini, na unisikie vizuri. Hata kama leo umevaa mtumba, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, siku moja utasimama mahali mimi nimesimama. Unanielewa? Na hata wewe usiposimama hapa, mtoto wako atakuja kusimama mahali nimesimama. Waambie hii watu wawache madharau. Ama namna gani? Tuwaambie wawache madharau. Na wakizidi tutakutana na hawa kwa debe. Tuone kwa debe kama iko kura imevalishwa mtumba. Kwani kutakuwa kwani? Kwani pale kwa debe iko kura ya mtumba? Eh? So tafadhali watu wa Makueni, tunasema tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya kila mtu. Biashara ya kila mtu ipate heshima, tuinue kila mtu ili tuweze kutembea katika safari ambayo Wakenya wengine hawawachwi nyuma. Ama namna gani? Tumekubaliana? Tumekubaliana vile vile jambo la nne ya kwamba hamtauza mali yenu tena kwenda kulipa gharama hospitali. Gharama yote ya hospitali tumesema italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Kila Mkenya ataenda hospitali, atatibiwa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Tunaelewana watu wa Chwasini, watu wa Kaiti, tunakubaliana? Ndio tumekuja hapa tuwaulize, mkubali jameni, tuunde hii serikali pamoja. Si namna hiyo? Na sikizeni, wale tunashindana na wao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Mimi nauliza nyinyi, kama hiyo mtu ya kitendawili angekuwa na mpango, si angekutana na mimi pale kwa debate? Alikuja? Mlimuona? Alitoroka ama hakutoroka? Alikimbia ama hakukimbia? Kwa sababu hana mpango na hana sera. Na unajua pale kwa debate huwezi kuja kusema kitendawili, haiwezekani. Nyinyi mnanielewa? Yaani wewe mtu wa Makueni unaweza kufikiri unaweza kuja pale kwa debate useme TV? Eh? Tafadhali, please, tafadhali mimi nawaomba kwa unyenyekevu. Na alitoroka kwa sababu alijua huyo mtu kama angekuja kwa hiyo debate angetoka hapo aende hospitali. Nilikuwa nimempangia kabisa. Nilikuwa nimempangia maswali hivi, angetoka hapo akienda hospitali. Ninyi mnanielewa? Kwa sababu nilikuwa nataka kuja kumuuliza, wewe mtu ya kitendawili umesumbua hii nchi miaka yote. Umekuja ukasumbua ile big four tulikuwa naye ya kupanga mambo ya chakula, ya kupanga mambo ya ajira. Hiyo big four akasambaratisha.
Akakuja akatupeleka BBI, akatupeleka mpaka huko Rege. Kufika Rege akaenda pia akaturingia ati nobody can stop reggae. Mulisikia? Mulisikia akisema ati nobody can stop reggae? Lakini reggae si ilisimama? Si ilikwama? Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo mambo yake. Tunaelewana jameni? Nilikuwa nataka kumuuliza, wewe unatuambia mambo ya ufisadi, wewe kampeni yako inalipwa na watu wa kora wa KEMSA, wale walioibia Wakenya bilioni 15, alafu mkatudanganya ati sijui wezi wa KEMSA watashikwa baada ya siku 21. Leo ni miaka 3 hawajashikwa, kwa sababu ni marafiki zake, kwa sababu ni watu ya familia yake, kwa sababu ni watu ambaye wanafanya kazi na yeye. Mtu ambaye hawezi kushika wezi, mtu ambaye kampeni yake inalipiwa na wale wakora waliiba pesa ya wananchi, anaweza kupigana na ufisadi? Si ni ukora ya bure? Wakati alisikia niko na maswali ya KEMSA, aliingia kwa msituni akatoroka, hakuja because I was waiting for him. Nyinyi mnanielewa jameni? Watu wa Makueni, please, nawauliza, nimekuja hapa kusimama mbele yenu kuwaomba mkubali tutengeneze serikali ambayo itafanya kazi ya Wakenya. Mtakubali tutembee pamoja? Makueni mtakubali? Kaiti mtakubali? Sisi tumekuja jameni kuomba. Nasikizeni, nimekuja pia kuwaomba mkubali huyu mzee tupeleke nyumbani. Sikia, huyu mtu amesumbua hii nchi miaka mingi. Si mnajua alisumbua ile Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Si alikuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mara sijui anamuuliza nini. Ndio huyu amekuja akakoroga Uhuru, huyu ambaye mimi nilimsaidia mpaka akakuwa president. Mpaka leo Uhuru ajui nani alimsupport, nani hakumsupport. Bei ya unga ndio ile imefika 230. Bei ya mbolea ndio ile imefika karibu 7,000. Amekoroga Uhuru, hajakoroga Uhuru? Ndio huyo amekuja akahangaisha hata Kalonzo. Kalonzo amesaidia huyo mtu miaka karibu 15. Si kweli? Si Kalonzo alisaidia yeye 2013? Si Kalonzo alimsaidia 2017? Imagine kufika 2022 ati anauliza Kalonzo, jina yako ni nani? Unasikia? Hiyo ni ukora ama si ukora? Imagine ati anapeleka Kalonzo kwa interview. Ati wewe huwezi kuwa deputy yangu, enda kwanza ufanye interview. Haya, Kalonzo amefika kwa interview. Jina yako? Kalonzo Musyoka. Wapi kitambulisho? Anatoa umesoma? Wapi makaratasi ya kusoma? Sasa hiyo ni madharau ama si madharau? Ni madharau ama si madharau? Amezungusha mtu yetu mpaka siku hizi mnaona nywele ya Kalonzo imeisha kwa kichwa kwa sababu ya kuhangaisha na hii mtu. Tafadhali watu wa Ukambani, mnisaidie tupeleke hii mtu nyumbani, awache kusumbua watu. Utakubali tumpeleke nyumbani awache kusumbua sisi, ama mnataka aendelee kutusumbua? Na mimi nishamwambia huyo mtu ya kitendawili, nishamtumia information, nimemwambia mwaka huu hatuwezi kukuruhusu ung'oe reli, hauwezi kupanga maandamano, hauwezi kuleta fujo na huwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi wheelbarrow mpaka Bondo. Ama nyinyi mnataka aendelee? Mnataka ang'oe reli? Mnataka apange maandamano? Aende nyumbani asiende nyumbani? Aende nyumbani asiende nyumbani? Aende akingoja ama aende akiendanga? Harambee! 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 Jameni, nimekuja kuombea huyu mrembo wenu anaitwa Terry Mbaika. Nimekuja kuomba kura ya huyu. Mtatupatia jameni, mtatupatia huyu Terry Mbaika, mtatupatia awe mjumbe wa Kaiti, afanye kazi na mimi.
Afanye kazi na Musalia Mudavadi, afanye kazi na Mutua hapa. Hebu nione kura ya Terry Mbaika, Terry Mbaika, Terry Mbaika, si ndio? Tunakubaliana jameni? Watu wa Kaiti, watu wa Kaiti, tafadhali, nimekuja kuomba kura ya huyu mama wenu, nimekuja kumwombea kura. Mtampatia? Mtampatia Terry? Si ni mama wa bidii? Si anakazana jameni? Tafadhali, mimi nataka niwahakikishie huyu mama nitakuja nimshike mkono, nimpeleke mpaka aelewe matatizo ya hapa Kaiti, tuweze kwenda mbele pamoja. Hebu nione kura ya Terry Mbaika, Terry Mbaika, Terry Mbaika, Terry Mbaika. Wacha nimkaribishe. Aya, aya. Wacha nimkaribishe gavana wetu wa Machakos, Mheshimiwa Alfred Mutua. Wapi nduru ya Alfred Mutua?
Bwana asifiwe. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nĩmwona mwana ũkũtha Ruto ndeko mwĩta kula kĩndũ kimĩtĩmĩ Raila ao kavao mwĩta kula Raila ao mukakasa mwĩvata ako kumwĩta kula Ruto nde yote utu tunenga kivila nina wimba ya Mukamba nye gavana Mutua na ibo kwa kuzimia naona kwa vinae naona andu asu mena muvango witu na nunu nungamana ala mausinda nye naongamie na Mwai Kibaki akamba makunia Raila asindwa naongamana Uhuru Ruto makunia Raila asindwa naongamana Uhuru Ruto indi mwasa nasa nasa masindwa nenda muremye sanzu mbene inungamie na Ruto nunu ni kusinda Raila no kusinda ndekwendeka Kenya. Raila aungamite ikivila mala atano nitawalele ni Ngai to mone na kirudia ena buthise Kalonzo nisi Kalonzo buthitwe ninyo mubuthitwe ninyo mubuthitwe na ndukavile cionthe Kenya sisyaitwe ii sisisya kana Mukamba no abuthwe na ikunia ula mubuthise kula atonekete bure kabisa nimangwacha tena tumonete oi nitisi vala tendete kindu kingi nina mutavi ndimini ya ndindi kondoni na muno. Raila ni project avangitwe ni Uhuru Kenyatta. Kenyatta niwe mwene Azimio, niwe chairman. Raila we mambo kibila ikalele nusu saa Uhuru no kaende ya kusumbika nikune Uhuru ende kusumbika imukamba akasumbike ndi tunakwenda makwa Kalonzo wandu ukwete wona mauto na nena mutuka kwa neza no kwete vandu nicho kimwinga lesu na yeye Ruto yasa tukamumambia wia abukume itu ba kwa Ruto timu tianza kamba ya Mukamba. Ndio wandu makwa nimeambia kwamba Kalonzo utamtafutia kazi, atakuwa na sisi hapa kwa serikali ya Ruto. Mbaye ya Mukamba tie pamoja na kwa makwa. Na mwisho unasikia wanasema ati yo ati weko mbele opinion poll eti nini. Sasa unasikia ati wanapanga machief, wameshtuka. Wameshtuka kwa sababu Ruto amekimbia na Kenya yote. Ruto amepangiwa na Mungu, mtoto wa maskini siku moja atakuwa rais wa nchi yetu ya Kenya hivi karibuni, kuanzia tarehe 9. Hiyo opinion poll ni uongo, acha niwaambie ukweli. Wakati Raila alikuwa anamenyana na Uhuru Kenyatta ama na Mwai Kibaki wakiwa karibu 50-50, alikuwa na block yake ya Western, block yake ya Ukambani nampigia kura kama kila mtu, block yake ya upande wa Pwani na kule ndio Nyanza mahali ametoka. Uhuru na Ruto walikuwa na block ya Mount Kenya Central, ya Rift Valley, Masailand, huko walikuwa wanawapigia kura. Block ya Ruto ya Mount Kenya, ya huko Rift Valley, ya huko Mara, yote iko intact namna hii. Lakini kwa Raila block yake imevunjika. Ndio Nyanza yuko nayo, lakini Western Mudavadi yuko hapa na Wetangula wameepa, wametoka, wameingia kwa Ruto na watu wao. Kule Pwani Mvurya Kingi wametoka hapo, wametoroka. West Pwani yote imebadilika, wametoka ODM wamekuja kwa Ruto.
Haba Ukamba kwitu hapo Ukambani Ruto mena andu, Ruto mena andu. Raila mbona labda kwa kwata yuti ama 50-50 yule lati na niende kwambata. Sasa nauliza, kama Western imepotea, Pwani imepotea, hata hapo Ukambani hana ile block imepotea, huyu mzee atashinda namna gani? Kwa hivyo nawaambia watu wangu, tusikae nje, tukae ndani ya serikali, na serikali ni inaundwa na William Samoei Ruto tukiwa hapo ndani. Alama mkuno kwako kilema konone. Ni sawa? Asante na Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite ndugu yetu Musalia Mudavadi awasalimie.
Haya, Kaiti hoye! Muko namna gani? Hata kijana hapa ananiita Madividi, anajua jina langu. Sasa mimi nitaongea tu kwa kifupi. Si mimi ndio nilikuwa nikisema NASA hawa, NASA hawa. Mimi sikujua kwamba Uhuru alinasa huyo jamaa zamani, tulikuwa tunapiga hewa tu. Na juzi tukiwa kule Sagana, Uhuru akatuambia, mimi, Kalonzo, Wetangula na wengine, akatuambia yeye akistaafu akienda Gatundu atastaafu pamoja na Raila. Hivyo ndio alituambia, na wanaenda tarehe 9 wanaenda, si namna hiyo. Sisi tumechoka na utapeli na uongo. Katika mrengo wa NASA, baada ya Raila, wakati tulimpatia nafasi, akasema ni risasi yake ya mwisho. Tulipomuuliza, hii risasi umefyatua haikulenga, sasa toa jam, wacha Kalonzo aingie mbele tuende. Huyu jamaa akageuka akasema, hapana, nilificha risasi lakini nilikuwa na mshale. Sasa nikatumia mshale, ile risasi moja bado iko. Yaani akawekea Kalonzo jam. Tunaelewana? Mimi nikaongea na Kalonzo nikasema huyu mzee hataondoa jam, ni lazima sisi tumuondoe ndio tutoe jam. Lakini mambo ndio vile yalivyo. Kile mimi nataka tu niwaambie, huyu mzee haaminiki, na huyu mzee si yule sisi tulikuwa tukitetea tukisema ni NASA. Huyu mzee vile deputy president amesema, vile Mutua amesema, huyu mzee Uhuru ameshika remote control. Akifinya left, mzee anaenda left. Akifinya right, anaenda right. Akifinya pause, anasimama. Akifinya sleep, analala. Akifinya ruka debate, anatoroka debate. Tunaelewana? Kwa hivyo sisi tunataka rais ambaye atashikilia ushukani, tupambane na mambo ambayo ni magumu kwa sisi sote. Maisha yamekuwa magumu. Tunataka serikali ambayo itasimama pale irekebishe uchumi urudi kwa laini. Hapo ndio sisi tunataka, na ndio kwa sababu tumeungana na William Samoei Ruto. Tumesema yale mengine hatutaki, hatutaki serikali ya remote control. Na tena tunataka serikali ambayo itachukua maslahi ya mwananchi iweke kipawa mbele. Kwa hivyo mtusaidie tarehe 9 William Ruto akuwe president, na hapa Kenya Kwanza tunataka mupatie candidates wetu wa Kenya Kwanza wote, kwa sababu tunataka tuwe na team ambayo sera zetu za uchumi zitaangaliwa kule bungeni na zitaangaliwa kwa county government. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu musaidie William Samoei Ruto, na tunataka kwa round 1. Semeni round 1. Round 1. Hatutaki tuende kotini, hatutaki tupoteze wakati kotini. Hatuna nafasi na pesa za kwenda kotini. Zile pesa ziko ni lazima zilete ajira kwa mwananchi wa Kenya. Hapo ndio sisi tunalenga. Asanteni sana watu wa Ukambani, tusimame pamoja. Ushindi ndio huo unakaribia, na tunataka nyinyi mchangie huo ushindi. Asanteni sana.
Wacha nimuite Terry Mbaika.
Aya, tusalimiane, tusalimiane. Aya, kwanza ni kushukuru the 50 President kwa kuja Kaiti mara mingi sana. Hii ni mara yake kama ya tano kuja kujua mashida yetu huku, na sisi tunasema karibu sana Kaiti, umejua mashida yetu. Tumeongea sana, mimi nimeingia Kaiti sana. Kaiti kuna shida mingi sana. Kwanza ulipita hii barabara ukaenda huko juu, ulijua vile iko. Mimi najua utaitengeneza tukipata hii serikali. Ile ingine, kuna shida mingi sana ya maji. Hawa watu wako na shida sana sana, njaa iko mingi. Maneno ya stima tumeangalia, hakuna stima, ni ile inapita, tunataka ingie kwa watu. Jambo la tatu, vijana. Vijana wako wengi, hawana kazi, hawana ajira, na wao wamesema wanataka hasla awasaidie wapate ajira, waweze kutunza familia zao na wafanye kazi. Jambo la mwisho, sasa mtu akishindwa na kazi hamuwezi kuanza kutuletea goons hapa, hawana plan. Goons walikuwa wameanza kuja, wakuja kuinterrupt mkutano wetu. Kenya Kaiti haiwezi kupangwa na vita. Sisi tunasema kama hujafanya kazi, wewe enda nyumbani. Ama vipi? Enda nini? Enda nyumbani. Na hao watu wa Kaiti wameamua wanaume wapumzike, mama achukue usukani. Na wanaume ni wengi sana, na sisi tumeongea na tumekubaliana. Sasa sisi watu wa Kaiti lazima tufanye mambo yetu na mpango. Andu ma Kaiti nimombiya tunaisye no ithuĩ tũkwĩyanangia kana twĩseũvĩsye, na nũndũ ĩtwanangie matukũ maingĩ ine ĩvinda ya ũseũvya ĩndĩ kana tiw'o, wacha nione kura ya Ruto kula na ya Terry iko wapi? Asante sana. Sisi tunakuahidi kitu moja, kura ya Kaiti itakuwa mingi sana ushangae. Na kitu moja najua, wakeli Terry Mbaika nokuthi munge na William Ruto aende munge, tuko na siende nesa tuseuvye kuu kwitu na tuwasia mama mbunge. Asanteni sana.
Haya, tuko na viongozi wengine. Tuko hapa na mama kutoka Laikipia, anaitwa mbunge, anaitwa Cate Waruguru kutoka kule Laikipia.
Kaiti oye! Hebu tusalimiane za hewani niwaone mko chonjo. Mnapenda William Ruto? Na naona mmetokea kabisa. Ũguo nĩguo mumĩraga na mũtirĩ itherũ eh? Mumejitayarisha sasa tarehe 9 siku ya Tuesday tumwapishe. Unajua ukweli isemwe, Kalonzo ni ndugu yetu na ni babangu, tunampenda, na sisi tunangojea ile siku atasalimiana na William Ruto wafanye kazi pamoja. Mungetaka Kalonzo Musyoka afanye kazi na Ruto? Wangapi wanasema Kalonzo akuje? Ya pili niwaambie kitu kimoja, kule Mlima Kenya, kuanzia kaunti ya Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia, Kiambu, Nyandarua, Murang'a, sisi nyumba ya Gema tumeamua the new king of the Gema community is none other than His Excellency William Samoei Ruto. I want to ask our young men, vijana mko area? Hebu nione kama mmevuta area. Nipeane namba ya simu ama mtaki kunipanga? Nipeane namba ya simu ama hamtaki kunipanga? Nianzie 0712. Hiyo namba nataka by Kateri mkapatie kura haka kamrembo. Mtampatia? Na mtapatia mama Adelina kura? Na mpatie Bob Senator kura? Na MCA mtupatie wa UDA. Alafu Kalonzo akuje nimbatize. Mimi nitakuwa Asha nikimpeleka kwa William Ruto, na mzee wa kijiji atakuwa ni Gavana Mutua.
Asante, asante.
Asanteni sana.
Basi niko pale na Bob Kisila ambaye anatafuta kiti Ya seneta wa Makueni County. Wapi nduru ya Bob Kishula jameni?
Andu makaiti mwaseo mwaseo ingi ndiese kula cia Ruto ciivo kwani cione cia Ruto. Aya ikimbithi kiva Ruto nuni kwenda senator, Ruto nuni kwenda MP, nundu serikali isovawa ni musumbi na senator na MP. Kiu ni mwakwatia nundu tukwenda kunia Ruto kula nienda tukunie Terry kula nundu mwakunia musumbi eweka ndena mundu wathukuma nake. Kiu ni mwakwatia kula cia Terry ciivo kweka ni cione.
Haya, asante.
Asante. Kula cia Kisiula ta senator ciivo kweka ni cione.
Haya,
Seneta wenu tusu.
asante sana.
Asante sana.
Haya, wacha nimuite Adelina Mwau, deputy governor wetu wa saa hizi, lakini anatafuta kiti ya women rep.
Matua sene mwevo. Nana kana mwevo matua sene. Kula cia Ruto sivo. Kula cia Ruto sivo. Nana na moko kula cia Ruto. Na kula cia ndawa Adelina Ndeto wa Mwau sivo. Nana na moko na nzili lokana sivo, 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 sivo. Mheshimiwa Deputy President, hii barabara, naongea na wewe Mheshimiwa Deputy President, hii barabara nimeitumia miaka 9 kutoka nyumbani kwetu ni pale juu, naenda kazini wote. Kitu cha kwanza ni kuifanya, ni kuijenga ili tuwe tuna mawasiliano ya Makueni ya chini na Makueni ya juu. Hiyo ndio ukitufanya hivyo watu kanadu machwasi ni balabalo twakewe. Nimukwenda twakewe balabalo. None na moko alame kwenda balabalo twakewe. Twakewe, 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 twakewe.
Asante. Haya,
Naende kula sia usubia mesesibo. Kula sia Delina sibo. Newe na duru nduru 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 ya Delina, Delina, Delina.
haya, asante sana.
Asante.
Bas, asante sana. Leta hiyo microphone tupatie Pauline Musyoka hapa ambaye anatafuta kiti ya deputy governor. Tuko vile vile na huyu kijana anaitwa Stanley Chungu ambaye anasimama hapa Makueni. Wapi mbele ya Stanley jameni? Haya, Pauline, 1 minute only, Pauline.
Andu ma Chelsea ni mweseo mwei ni museo na mabinda onthe. Nye nitawa Pauline Musyoka ni David Ngabana wa Professor Emmanuel Mutisya. Nenda none kula cia Mutisya makolo. Nenda none kula cia William Samoei Ruto. Nenda ni mutabia andu ma Chelsea na andu ma Kaiti. Twenda Makueni yinda yina atongoi. Nimuboya kwa ndaya matuku kenda mamai wa nyanya wavika. Tulilikanai Professor Emmanuel Mutisya na mbona Makueni ito inambe. Ngai amwathime nenda ina ibinda iseo.
Asante.
Amen.
Haya, niko na Paul Kisomo ambaye ni MCA wetu hapa. Wapi nduru ya Paul? Panda hapo. Huyu Paul anatosha ama hatoshi? Ngoja hapo Paul. Tuko na wenzake MCA wa K Ward Jonathan Mutua. Mpigieni makofi Jonathan Mutua huyu jameni. Tuko na MCA wa Kilungu Josephine Mativo. Wapi Josephine Mativo? Asante sana mama huyu. Asante sana. Na tuko na Hasla mwenyewe hapa wa Makueni anaitwa Douglas Kisimu Kasimu. Ehe. Na tuko na mtu anaitwa Mbelenzi. Anaitwa? Na tuko na Theophilus. Tuko na Theophilus wa Chap Chap. Bas, si mtaamua hawa vijana wanatosha matoshi? Hebu fanyeni mkono namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. So asanteni sana waheshimiwa, mnaweza kurelax hapo. Basi kwa sababu ya masaa, ndugu zetu watu wa Chuasini, sisi tunataka tuwashukuru. Kaiti tunawashukuru, Tunawatakia heri, tunawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana, Mwĩai amũathime. Mungu awabariki sana Yasini, na tunawapenda sana. Mungu awabariki. Thank you very much. Huyu Terry mtampatia kura jameni? Hebu nione kura ya Terry Mbaika, nione kura ya Mbaika. Asanteni sana, God bless you. Thank you.